Tumetoka mautini, tuko uzimani. Tumetoka gizani, tuko nuruni. Tumesamehewa dhambi, tumeokolewa milele, tumetakaswa milele, tumebarikiwa milele, tumezaliwa upya, tumezaliwa mbinguni, tumezaliwa na Mungu, hatuingii hukumuni, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunaishi mbinguni. Utukufu kwa Mungu.
Shalom, shalom mwana wa Mungu. Karibuni tena katika mwendelezo wa video za masomo na mafundisho yetu kutoka hapa Huduma ya Ufunuo wa Imani. Na huu ni mwendelezo wa somo la msamaha wa dhambi, na hii ikiwa ni sehemu ya tatu. Unaweza ukafuatilia sehemu ya kwanza na ya pili hapa hapa kupitia ukurasa wetu wa Ufunuo wa Imani hapa YouTube. Somo la msamaha wa dhambi ikiwa ni sehemu ya tatu limeandaliwa na mtumishi wa Mungu Pastor Robert Mwaisaka kutoka kanisa la Grace and Truth International Church lililoko Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Wasiliana na Pastor Robert Mwaisaka kwa simu namba 0657922658, 0657922658. Huduma ya Grace and Truth International Church inapatikana Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Tuendelee na somo letu la msamaha wa dhambi, na hii ikiwa ni sehemu ya tatu. Msamaha wa dhambi sehemu ya tatu. Tuanze na kunukuu Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 14, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Katika masomo yaliyopita tumeona kwamba tafsiri ya ukombozi ni kusamehewa dhambi. Mwamini yeyote ameshakombolewa, hahitaji ukombozi mwingine. Ukombozi wa mwamini ulifanyika mara moja tu na mkombozi ambaye ni Yesu Kristo. Waebrania sura ya 10 mstari wa 14. Maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa. Kupitia kifungu hicho utaona kwamba ukombozi wa mwamini umefanyika mara moja tu kwa toleo moja ambalo wamekamilishwa milele hao wanaotakaswa. Tuangalie hapa pia Waefeso sura ya kwanza mstari wa 7. Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Katika yeye, yani Kristo, tunao ukombozi wetu. Ukombozi huo ndio msamaha wa dhambi. Hebu tutazame mistari michache kabla ya mstari huo wa 7 kwenye Waefeso sura ya kwanza. Tutazame mistari ya nyuma kidogo. Tuanzie mstari wa 3 hadi wa 6. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo, kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake. Na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemesha katika huyo mpendwa. Hapo utaona katika yeye huyo Kristo ambamo tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni, kwa damu yake tunao ukombozi. Ukombozi ni mojawapo ya baraka za rohoni tulizonazo katika Kristo. Kwa hiyo ukombozi unapatikana katika yeye, yani mtu Yesu Kristo. Tutazame kidogo kwenye Matendo ya Mitume sura ya 26 mstari wa 18. Wafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza na kuelekea nuru, waziache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi. Msamaha wa dhambi zao, yani urithi na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani hiyo kwangu au kwa Yesu. Urithi wa muamini ni msamaha wa dhambi, yani ukombozi. Msamaha wa dhambi unapatikana katika yeye mtu Yesu Kristo au mwanadamu Yesu Kristo. Nje ya Yesu Kristo hakuna msamaha wa dhambi. Msamaha wa dhambi unapatikana katika yeye mtu Yesu Kristo, na nje ya Yesu Kristo Tunaona kwamba hakuna msamaha wa dhambi. Hebu tusome kidogo Luka sura ya 2 mstari wa 25 hadi 30. Luka sura ya 2 mstari wa 25 hadi 30. Na tazama, pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akitarajia faraja ya Israeli, na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumwona Kristo wa Bwana. Basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho, na wale wazazi walipomleta mtoto Yesu ndani ili amfanyie kama alivyokuwa desturi na sheria, yeye mwenyewe alimpokea mikononi mwake, akamshukuru Mungu akisema, sasa Bwana wamruhusu mtumishi wako kwa amani kama ulivyosema, kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wako. Huyo mzee Simeoni amemwona Yesu, anasema macho yake yameuona wokovu. Hili neno wokovu limetafsiriwa kutoka katika neno la Kiyunani soterion. Haya ni maneno yanayowakilisha mtu au kitu ambacho hakitambulikani kwa jinsi yake, mfano roho. Neno soterion, S-O-T-E-R-I-O-N, lina maana ya yeye aliyeubeba wokovu. Limelenga sana kumwelezea mtu wokovu ambaye ni mtu. Mifano ifuatayo ni mifano ya hilo neno soterion. Luka sura ya 3 mstari wa 6, na wote wenye mwili watauona wokovu wa Mungu. Hilo neno wokovu ndio neno soterion. Matendo ya Mitume 28 mstari wa 28, basi ijulikane kwenu ya kwamba wokovu huu wa Mungu umepelekwa kwa mataifa, nao watasikia. Waefeso sura ya 6 mstari wa 17, tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Tito 2 mstari wa 11, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Neema ni mtu anayeokoa. Kwa hiyo wokovu katika maelezo hayo ilielezea mtu anayeokoa. Tuangalie msamiati mwingine kuhusu wokovu ambao ni neno la Kiyunani soteria, lenye maana ya ukombozi au deliverance, uhifadhi preservation, usalama safety, au wokovu salvation. Kwa hiyo wokovu inahusisha kitendo cha kukombolewa, kuhifadhiwa, kuwekwa salama na kuokolewa. Msamiati soteria ni kitenzi kilichosababishwa na nomino soter. Msamiati soteria, S-O-T-E-R-I-A, ni kitenzi kilichosababishwa na nomino soter, S-O-T-E-R. Neno soter lina maana ya mwokozi au savior, mkombozi, deliver au mhifadhi, preserver. Hakuna ukombozi bila mkombozi, hakuna wokovu bila mwokozi. Hili neno linatumika katika mazingira ya mtawala mwenye nguvu anaposhinda vita na kuchukua sehemu aliyoshinda na vyote vilivyomo. Soter inawajibika kuwalinda wote walio chini ya utawala wake. Huyu Soter ambaye ni nomino ya soteria anawajibika kuwalinda wote walio chini ya utawala wake, kwa sababu huyo Soter ni mwokozi. Angalia hapa matumizi ya neno hilo. Luka sura ya 2 mstari wa 11, maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Kwa hiyo hilo neno hapo mwokozi ni soter, S-O-T-E-R Kiyunani. Kristo Bwana ndiye soter, ndiye mhifadhi, mkombozi na mwokozi. Lakini pia Yohana sura 4 mstari wa 42, wakamwambia yule mwanamke, sasa tunaamini, wala si kwa sababu ya maneno yako tu, maana sisi tumesikia wenyewe, tena twajua ya kuwa hakika huyu ndiye mwokozi wa ulimwengu. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 31, mtu huyu Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu na mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi. Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 23, katika uzao wake mtu huyu Mungu amewaleta Israeli mwokozi, yani Yesu, kama alivyoahidi. Waefeso sura ya 5 mstari wa 23, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, yeye ni mwokozi wa mwili.
Waraka wa pili wa Petro sura ya 2 mstari wa 20, kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia hii kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo, kama wakinaswa tena na kushindwa, hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Hapo neno Mwokozi ni Soteri. Lakini pia waraka wa kwanza wa Yohana sura 4 mstari wa 14, na sisi tumeona na kushuhudia kuwa Baba amemtuma Mwana kuwa Mwokozi wa ulimwengu. Waraka wa Yuda sura ya kwanza mstari wa 25, yeye aliye Mungu pekee Mwokozi wetu kwa Yesu Kristo Bwana wetu, utukufu una yeye na ukuu na uweza na nguvu tangu milele na sasa na hata milele. Amina. Hii ni baadhi ya mistari inayomwelezea Mwokozi ambaye ni mtu Yesu Kristo. Yesu Kristo ndio Mwokozi, mkombozi na muhifadhi. Huyu ndiye Soter wetu. Hakika wokovu na ukombozi nje ya Yesu haupo. Hakuna wokovu au ukombozi nje ya Yesu Kristo. Hakuna mtu anayeweza kujikomboa au kumkomboa mwingine. Wote wanakombolewa kwa kumwamini yeye aliyewakomboa, yani Kristo. Hauwezi kujikomboa wala hauwezi kumkomboa mtu mwingine. Mkombozi au mwokozi ni mmoja ambaye ni Yesu Kristo. Maneno matatu ya Kiyunani yani soter, soteria na soterion yana uzito mkubwa sana katika kuelezea ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Ukielewa hayo utagundua kwamba wokovu huwa haupotei kwa sababu Soter anawajibika kuhakikisha alichokikomboa hakipotei. Ndio maana kuna maneno matatu: ukombozi, wokovu na uhifadhi. Wokovu ni mkamilifu au full package, hauji nusunusu. Tukisoma kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 28, kuna maneno pale Yesu alizungumza. Yohana sura ya 10 mstari wa 28 mpaka 30. Nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wa Mungu. Baba yangu aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote, wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya katika mkono wa Baba yangu. Mimi na Baba yangu tu umoja. Haya ni maneno mazito sana ya Soteri au Mwokozi, kwamba akikuokoa hawezi kukupoteza. Ndio maana kwenye mstari wa 28 anasema nawapa uzima wa milele. Hauwezi kuwa uzima wa milele kama unapotea. Wanaoamini kwamba wanaweza kupoteza wokovu bado hawajamjua Mwokozi na uweza wake, pamoja na uweza wa kile alichotumia kutukomboa, yani damu yake. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka 19, nitasoma: nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au kwa dhabihu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwanakondoo asiye na ila, asiye na waa, yani ya Kristo. Tukumbushane kuwa damu ya Yesu ni uhai wake. Kwa hiyo uhai ni Mwokozi, uhai wa Mwokozi umetumika kutuokoa. Kinachoweza kufuta wokovu ni kile ambacho thamani yake ipo juu ya uhai wa Soteri. Kiuhalisia hakuna chenye thamani kuliko uhai wa Yesu. Msamaha wa dhambi ni wa milele. Yesu Kristo sio mwokozi wa kila kitu kutoka kwenye kila kitu. Kwa mfano, sio mwokozi wa kufanya utoke kwenye umaskini. Yesu Kristo sio mwokozi wa kufanya utoke kwenye vifungo vya ukoo, familia na kadhalika. Sasa tutazame Yesu Kristo au wokovu unaofanywa na Mwokozi Yesu unahusiana na vitu gani? Luka sura ya kwanza mstari wa 77, uwajulishe watu wake wokovu katika kusamehewa dhambi zao. Luka sura ya kwanza mstari wa 77, uwajulishe watu wake wokovu katika kusamehewa dhambi zao. Kwa Kiingereza inasomeka to give knowledge of salvation unto his people by the remission of their sins. Anasema kuwa wokovu katika kusamehewa dhambi zao. Isome tena ile sehemu ya pili ya tafsiri ya Kiingereza, anasema to give knowledge of salvation by remissions of their sins. Wokovu wa Kristo ni katika kusamehewa dhambi na si vinginevyo. Mathayo sura ya kwanza mstari wa 21, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Kwa hiyo unaona kabisa wokovu wa Yesu hauhusiani na kukuokoa kutoka kwenye Changamoto za kimaisha kama umaskini. Wokovu wa Yesu unahusiana na kukuokoa kutoka kwenye dhambi zako. Atawaokoa watu wake na dhambi zao, sio madeni au mizimu au laana za ukoo na familia. Hapo pointi ya msingi ambayo Mwokozi anakuokoa ni kukutoa kwenye dhambi zako. Neno atakayewaokoa limetafsiriwa kutoka katika neno la Kiyunani sozo. Neno atakayewaokoa kwenye Mathayo sura ya kwanza mstari wa 21 limetafsiriwa kutoka katika neno la Kiyunani sozo, S-O-Z-O. Hili neno limetokana na neno la Kiyunani saos lenye maana ya kuwa salama, kunakotokana na kukombolewa au kulindwa. Neno sozo lina maana ya kuokoa au kuweka salama au kuokoa kutoka kwenye hatari na uharibifu. Pia lina maana ya kupona au kukamilishwa. Limetumika maeneo yafuatayo katika Biblia. Mathayo sura ya 8 mstari wa 25, wanafunzi wake wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana, tuokoe, tunaangamia. Lakini pia Mathayo sura ya 9 mstari wa 21, kwa maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona. Hili neno nitapona kwenye tafsiri ya Kiingereza inasema I shall be whole. Lakini tukitazama pia kwenye Luka sura ya 18 mstari wa 42, Yesu akamwambia, upewe kuona, imani yako imekuponya. Kwenye tafsiri ya Kiingereza nafikiri ni King James Version KJV, and Jesus said unto him, receive thy sight, thy faith has saved thee. Yaani Yesu akamwambia, upewe kuona, imani yako imekuponya. Yohana sura 3 mstari wa 17, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 21, na itakuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Hili neno sozo ambalo limetumika kwenye vifungu hapo juu limetumika sana likihusishwa na kuokolewa kwenye hatari, mfano ya magonjwa, mapepo, dhambi, adhabu, mauti na kadhalika. Kwa hiyo ukombozi ni kutoka katika dhambi na sio vinginevyo. Katika Biblia Agano Jipya hakuna mahali ukombozi umehusishwa na kukomboa ardhi, mzaliwa wa kwanza, mwanamke na uzao wake, au kukomboa vitovu, au kutolewa kwenye laana za ukoo. Kwenye Agano Jipya kila inapoonekana neno ukombozi ni kukombolewa kutoka kwenye dhambi. Kila lilipotumika linaelezea msamaha wa dhambi na si vinginevyo. Ni lazima wokovu au ukombozi uhusishwe na msamaha wa dhambi. Hiki ndicho damu ya Yesu ilikuja kufanya, yani kusamehe dhambi. Hiyo ni sehemu ya tatu ya somo la msamaha wa dhambi. Itaendelea katika sehemu ya 4. Na kama kufuatilia sehemu za nyuma, sehemu ya pili na ya kwanza zinapatikana kwenye ukurasa huu huu, unaweza ukazifuatilia. Somo hili limeandaliwa na mtumishi wa Mungu Pastor Robert Mwaisaka kutoka kanisa la Grace and Truth International Church linalopatikana Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Wasiliana na Pastor Robert Mwaisaka kwa simu namba 0657922658, 0657922658. Huduma ya Grace and Truth International Church inapatikana Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Tukutane sehemu ya 4 ya somo hili la msamaha wa dhambi.
Tumetoka mautini, tuko uzimani. Tumetoka gizani, tuko nuruni. Tumesamehewa dhambi, tumeokolewa milele, tumetakaswa milele, tumebarikiwa milele, tumezaliwa upya, tumezaliwa mbinguni, tumezaliwa na Mungu, hatuingii hukumuni, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunaishi mbinguni. Utukufu kwa Mungu.